Baada ya kuwa majina yote yameitwa, watu wote wameitwa, lilibakia jina moja tu la Lee pamoja na Nari. Basi MC akasema, kwa wakati huu na wasaa huu ninaenda kuwakaribisha washindi wa tuzo hili ndani ya mwaka huu. Mioyo ya watu ilipoa, nafsi za watu zikakaa kimya, ukumbi ukatawaliwa na ukimya. Kisha MC akasema, nina matumaini yangu ya kwamba kila mmoja angependa kuona ni nani aliyeinuka kidedea katika ushindi huu. Upande wa kwanza au upande wa pili, Nori pamoja na Lee walikuwa na woga ndani yao wakitetemeka, lakini mioyo yao iliwaambia kwamba sisi ndo washindi. Na kweli bwana, MC akataja jina la Lee, akasema Lee Horn pamoja na Nori, hawa ndio washindi wa tuzo hili. Ukumbi wote ukatahamaki, ukumbi wote ukasikika vigeregere, makofi na shangwe ambazo zikaleta tetemeko dogo la ardhi. Hakika ilikuwa ni shangwe kubwa. Nerin alifurahi sana mpaka machozi, kwa sababu ndio ulikuwa ushindi wake wa kwanza tangia ameanza kucheza dance, ambao ulikuwa unaenda kubadilisha maisha yake. Alifurahi sana sana sana, na baada ya furaha ya muda mrefu akiwa ameshika tuzo, akaulizwa, unajisikiaje kuwa mshindi wa tuzo hili? Noreen akafuta machozi akasema, kwanza kabla ya yote namshukuru Mungu ambaye amenipigania na kunifikisha hapa. Haikuwa rahisi, nisingeweza kwa nguvu zangu, bali yeye aliniongoza mpaka nimepata ushindi huu. Sifa zangu na shukrani narudisha kwake, lakini pia namshukuru mpenzi wangu Ray kwa sababu ya sapoti yake. Amekuwa akinitia nguvu na ujasiri mpaka nimeweza. Nampenda na nitampenda na tazidi kumpenda siku zote. Ray alifurahi sana kuyasikia maneno ya mpenzi wake ambaye amelishika tuzo. Wakamgeukia naye wakasema, unasemaje kwa ushindi wako? Akasema, sina neno kwa sababu mpenzi wangu ameamaliza yote. Lakini zaidi na zaidi niwaambie wale wote tu ambao wanatamani siku moja kupata ushindi. Katika maisha haitakiwi kukata tamaa. Jipe moyo, usikate tamaa. Jipe moyo, jipe ujasiri, ushindi wako ni kesho. Wenda leo umejaribu umeshindwa, kesho ni zamu yako. Hilo linatosha kwa leo. Shangwe ziliendelea. Meneja Martin pamoja na Brown walifurahi sana kwa sababu walikuwa wameshika ushindi ambao walikuwa na utamani kwa muda mrefu sana. Baada ya ushindi huo, maisha ya Nori pamoja na Ria yalibadilika sana. Walinunua nyumba nyingine nzuri, nyumba kubwa, wakanunua gari na maisha yao yakawa mazuri sana kuliko hapo awali. Maisha ya anasa, maisha ya starehe, kwenda ukumbini, kufanya nini, vyote vikawa ndo kama sehemu ya burudani kwao. Na Neri alikuwa anafurahi sana kwa yale ambayo anayapata, alikuwa anafurahi sana. Basi siku moja wakiwa wametulia nyumbani, ilipigwa simu na Reed aliyepokea ile simu. Simu aliyepiga alikuwa ni manager Martin. Akamwambia Lee, hapa nimepokea taarifa nzuri sana ambayo ni ya baraka kwenu. Lee akakaa vizuri baada ya kusikia habari nzuri. Akamwambia, kuna nini manager? Akasema, hapa nimepata mwaliko wa ushindani wa tuzo la dunia ambalo ni mara 10 ya lile tuzo ambalo mlipata mwanzo. Endapo mtashiriki hili, naamini kwamba maisha yenu yanaenda kubadilika na sasa utaweza kuchukuliwa na kupelekwa kwenye chuo kikuu cha sanaa na kufundisha dance. Utapewa mshahara mnono sana, wewe pamoja na mpenzi wako Nari. Lee alifurahi sana. Alifurahi mpaka akaanza kurukaruka baada ya kupokea ile simu. Akamwambia Martin kwamba wala usijali, ngoja nimshirikishe mpenzi wangu, tuweke maandalizi sawa na tuanze mazoezi mara moja ili tuweze kushiriki katika hilo kombe kubwa la dunia. Basi baada ya kukata simu, Naren hakuwa mbali, akaambia umefurahi sana mpenzi wangu, kuna kitu gani ambacho kimejiri? Akasema nimetoka kuongea na manager Martin hapa, amenijuza ya kwamba amepata mwaliko wa kutupeleka katika mashindano ya dancing ya dunia, ambapo endapo tutainuka videdea tukapata ushindi huu, tutapata pesa mara 10 ya ule ushindi ambao tulipata awali, lakini pia tutachukuliwa na kupelekwa katika chuo kikuu cha dancing, tutapewa mshahara mnono na tutakuwa wakubwa katika kile chuo. Hizo habari zilikuwa njema pia hata kwa Naren. Reni akasema sidhani kama kuna haja ya kupoteza muda, mwambie tuko tayari na tushaanza mazoezi. Hivi sasa ninavyokuambia, simama tuingie kwenye mazoezi. Lee akasema ah, baby, mbona kama haraka sasa, saizi tuanze tena mazoezi? Akasema ndio, wakati ndo huu, hatuna muda mwingine, simama mpenzi, tuanze mazoezi. Na moja haraka wakawasha mziki na wakaanza kucheza ule mziki ambao walikuwa wanaupenda sana, ambao huo mziki walikuwa kila watakapoweka mziki huo ulikuwa unawapa furaha. Hata watazamaji walikuwa wakisikiliza tu biti la mziki huo, wanajua kabisa ukumbini yupo Lee na Riri na Naren, ambapo hawakutamani kukosa kabisa. Kila mtu alimpenda Naren pamoja na Lee. Wakaweka mziki huo, wakaanza kufanya mazoezi kwa ajili ya mashindano ambayo yatafanyika katika ukumbi mkubwa sana hapo nchini Marekani. Ilikuwa ni furaha sana kupata mwaliko mkubwa kama huo. Naren pamoja na Lee. Baada ya mazoezi walitoka kwenda kutembea. Ilikuwa ni mida ya jioni hivi, siku ya Alhamisi. Lee pamoja na Naren waliamua siku hiyo kutembea kwa mguu tu bila kupanda gari wala nini. Watu waliwaona mtaani watamani kupiga picha nao, lakini walijificha baada ya kuona kwamba wanasumbuliwa, wakavaa kofia kubwa ambazo zilificha nyuso zao. Katika kukatisha mitaa kulikuwa na mkutano wa Injili ambapo alikuwa anahubiri mhudumu mpya nchini Marekani ambaye ni chipukizi tu, hakuwa na muda mwingi katika huduma. Aliitwa William Marrion Branham, alijulikana kama Bill. Walipopita katikati ya ule mkutano, kuna neno moja tu ambalo lilimgusa Naren. Naren akajikuta ametamani kusikia ule mkutano, kusikia yale mahubiri. Branham alisema, ni kweli utapata umaarufu, ni kweli utafanya kazi, utapata pesa, utapendwa na watu, utakuwa na jina kubwa sana katika uso wa dunia, lakini hayo yote yanapita. Lipo tumaini lako moja tu, lipo tumaini moja tu na faraja yako moja tu, ambayo ni Yesu Kristo, ambaye hata utakapokufa yeye atakupokea, utakapokuwa umeishiwa yeye atakupokea, wakati unaumwa yeye atakutibu. Kuna wakati pesa utakazozitafuta hazitofanya yote ya kubidi uwe na Kristo. Maisha ya dunia ni kama safari tu, hapa tunapita. Unafaidi nini kuacha mwili wako uchi, ewe dada? Unafaidi nini kufurahia anasa za dunia wakati moyo wako unakuambia wewe sio wa mambo haya? Maneno hayo yalimfanya Naren kuweza kutulia akiyatafakari kwa kina sana yale maneno ya Branham. Baada ya kusikia maneno hayo, Naren alisema, mpenzi, naona kuna kitu cha tofauti ndani ya mhudumu huyu. Lakini Lee hakutaka kusikiza habari za kiungu. Akamwambia, unapoteza muda wako mpenzi, hebu twende. Naren akasema, hapana, kuna neno limenigusa baada ya kusikiza maneno haya. Lee akamwambia, hebu chagua, unakubali kuondoka na mimi au unaenda kwenye huo mkutano wa mtu ambaye hata eleweki, eh? Anaongea nini pale? Anatafuta pesa tu pale. Kwanza ni anafanya kazi huyo? Yuko hapo ametega uchumi. Hebu mpenzi, achana naye, twende tuondoke. Lakini Naren akasema, hapana, utanisamehe, Naomba nikasikilize mkutano. Lee kwa hasira akamwambia, basi potezea mbali, mimi naondoka, kama unabaki baki peke yako. Lee akasema sawa, niko lazi, mimi naomba nikasikilize mkutano. Lee kwa hasira akaamua kumwacha Noreen pale na kuondoka. Noreen alisogea ndani ya hema lile la mkutano wakati mhudumu akiendelea kuhubiri. Noreen alilia sana, alilia sana baada ya kuingia ndani ya ule mkutano. Akalia sana, akalia sana. Ndipo Branham akasema, ni wakati ambapo mnaweza mkaja hapa mbele kama kuna mtu ana haja ya kuombewa. Noreen kwa ujasiri akajikuta amesimama na kwenda mpaka mbele pale alipokuwa akihubiri mtumishi wa Mungu William Branham. Akalia sana, akalia sana. Akasema, ni kweli ambacho umekisema, nimekuwa nikiwa na haja sana na mtu huyu na Mungu. Lakini ni kweli, je, Mungu anaweza akanisamee maovu yangu yote? Yeye anaweza akakubali mimi, akanichukua mimi na uchafu wangu wote? Branham akasema, hakuna lisilowezekana kwake. Hakuna dhambi iliyo ngumu kwake. Kwa maana alisema hata dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu kama bendera, yeye atazisafisha kuwa kama sufu. Wala usiwe na wasiwasi, Mungu anaweza akakupokea na akakusamea maovu yako yote.